Pherine Maero mwenye umri wa miaka 32 anakabiliwa na tuhuma za kuwaua wanawe wawili kwa kuwatilia sumu kwenye chakula katika mtaa wa Mwiala. Maero adaiwa alimpigia simu baba yao akachukue miili baada ya ukatili huo. Kulingana na kiongozi wa mashtaka, Maero ana uwezo wa kutatiza ushahidi kwani amewahi kujaribu kujitoa uhai na kuna uwezekano wa kufanya hivyo tena akiachiliwa kwa dhamana.
And there's no assurance of the safety of the suspect.
Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Moi huko Sabaki, Malindi, baada ya msichana wa miaka 8 kupatikana amebakwa na kuuawa kisha mwili wake kuzikwa mita chache kutoka Bahari Hindi. Maiti ilipatikana na wavuvi waliokuwa wameenda kuvua. Polisi wameanzisha uchunguzi.
Basi hata kama ni maji ameoa na maji, ni kwa nini asipatikane kwa mfuo? Anapatikana amezikwa.
Kwingineko, zaidi ya vijana 90 wamefuzu baada ya kupashwa tohara huko Murera, Ruiru, wengi wakiwa ni wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE. James Ng'ang'a, mmoja wa vijana hao, ameelezea kuwa wamepata nasaha ya kutosha kuhusiana na masuala ya dawa za kulevya na maadili. Na wafungwa katika gereza la wanawake la Bungoma waliandaliwa sherehe ya kusherehekea wanawake wawili ambao wanatarajiwa kujifungua karibuni. Hii ikiwa sherehe ya kwanza kuandaliwa hapa, iliwafanya wafungwa hawa wajihisi kama wanawake wengine walio nje ya gereza. Sasa wanatumaini kufurahia safari ya uzazi japo wako gerezani.
Juu ningekuwa raia hata hakuna mtu angekumbuka kunifanyia hivi.
Robi Omondi, K24.